Mshauri mkuu wa Papa Francis, Kardinali George Pell, amefunguliwa mashtaka ya unyanyasaji wa kingono. Polisi ya Australia imemshtaki kwa madai mengi ya zamani ya tuhuma hizo. Hata hivyo, Pell ambaye ndiye afisa wa ngazi ya juu Vatican kushtakiwa kwa madai kama hayo, ameyakanusha na kusema atachukua likizo ili ajitetee.
I'm innocent of these charges. They are false.
Umoja wa Mataifa umekubali kupunguza bajeti ya walinda usalama wake kwa dola milioni 600. Hii ni kufuatia shinikizo la Marekani kutaka matumizi ya fedha yapunguzwe. Aidha, umoja huo unatarajiwa kupiga kura ya kupunguza idadi ya walinda amani wake walioko Darfur. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel ameelezea bunge shabaha yake kabla ya mkutano wa G20 unaotarajiwa mwezi ujao mjini Hamburg. Ameonya dhidi ya mbinu ya kujitenga na kujilinda, huku akihimiza ushirikiano wa kimataifa kukabili ugaidi, uhamiaji na mabadiliko ya tabia nchi. Baadaye, Merkel anatarajiwa kukutana na wanachama wa Umoja wa Ulaya. Marekani imeweka vigezo vipya vya usalama kwa wakimbizi na raia kutoka nchi sita za Kiislamu wanaotaka kuzuru Marekani kwa sharti wawe na jamaa au uhusiano wa kibiashara, ndipo maombi yao ya visa yakubaliwe. Na mlinda lango wa timu ya Chile, Claudio Bravo, ameiwezesha nchi yake kuingia katika fainali ya michuano ya kombe la mabara baada ya kuzuia penalti tatu dhidi ya Ureno katika nusu fainali. Nusu fainali nyingine itachezwa leo kati ya Ujerumani na Mexico.